Mapema asubuhi, rais huyo mstaafu Kikwete alifanya ziara katika kituo hicho kilichopo Kibugumo, Kigamboni, Dar es Salaam, kusalimiana na watoto wanaolelewa hapo na kukagua mazingira vikiwemo vyumba vya kulala. Katika kuonesha kujali uwepo wake hapo, watoto hao hawakukubali kumwacha aondoke hivi hivi, walimsomea dua. Kisha Rais Kikwete akaungana na mamia waliofika katika ukumbi wa Kibada Kigamboni, Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya harambee hiyo, ambapo ilikuwa inahitajika kiasi cha shilingi milioni 200 kwa ajili ya ujenzi na kuboresha mazingira ya kituo hicho. Akizungumza na mamia waliofika katika harambee hiyo, Kikwete amesema ni jambo la muhimu kwa jamii kuwaangalia mayatima kwa jicho la huruma na pia kuhakikisha wanapatiwa elimu ili iwe msaada kwao katika kuendesha maisha yao.
Ukiwa yatima, huna wazazi, huna baba, huna mama, nani atakayekuwezesha kupata hiyo fursa? Hayupo. Nani atakayewezesha kukusaidia wewe kupata mali? Hayupo. Lakini akiwepo mtu atakayejitolea kukuwezesha wewe kupata elimu, fursa ya kupata elimu, anakutengenezea hiyo fursa, anakutengenezea fursa ya kujiendeleza kimaisha.
Awali akisoma risala kwa mgeni rasmi, mmoja wa watoto anayelelewa kituoni hapo, Ali Abdallah, amesema kituo hicho kilichoanzishwa mnamo mwaka 2014 na kupatiwa leseni ya mwaka 2019 kikiwa na jumla ya watoto wapatao 54 kina changamoto kubwa ikiwemo ukamilishaji wa majengo, bima za afya, ujenzi wa miundombinu ya maji taka, samani, gari, maktaba pamoja na chumba cha huduma ya kwanza.
Historia fupi ya kituo. Amani Foundation for Orphanage AFO ni kituo cha kulelea watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu na hatarishi. Kituo kilianzishwa mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 2014 kikiwa na watoto 8. Ndugu mgeni rasmi, kituo hiki kilisajiliwa tarehe 27 mwezi wa 6 2016 NGO mkwaju 08684 na pia kimepata leseni ya makao namba 005504 tarehe 15 mwezi wa 3 2019. Awali tulikuwa kwenye nyumba za kupanga, ila kwa sasa tuna kituo chetu kilichopo mtaa wa Kibugumo, kata Mji Mwema, wilaya ya Kigamboni. Ndugu mgeni rasmi, kituo kwa sasa kina jumla ya watoto 54, wavulana 34 na wasichana 20 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 18. Watoto wote wanahudumiwa kituo kwa kupatiwa elimu, malazi, mavazi, chakula na matibabu. Ndugu mgeni rasmi, kituo kinaendeshwa kwa utendaji wa mkurugenzi Hajat Zubeida Abdallah chini ya mlezi Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Had Musa Salim, kikiwa na wafanyakazi wengine 8. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kituo kimepata mafanikio ya kuwa na majengo matatu yaliyojengwa kwa nguvu za wahisani mbalimbali. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, kituo kina changamoto zifuatazo: ukamilishaji na ujenzi wa majengo mapya, bima za afya, Usafiri, gharama za uendeshaji.
Naye mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki aliwaasa watu mbalimbali kujitolea kwa hali na mali, kwani kufanya hivyo kuna ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Vikao vyetu, mikusanyiko yetu ikikosa mambo haya matatu: kuamrishana kusaidia wenye kustahiki kusaidiwa, kuamrishana mema mbalimbali, lakini pia kukaa kwa ajili ya kupatanisha. Qur'an inasema waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llahi fasawfa nutihi ajran adhima, mwenye kuyafanya hayo matatu kwa kutafuta radhi za Mola Mlezi, huyo tutampa malipo mazito kabisa. Na leo chini ya ugeni rasmi wako Mheshimiwa Rais wetu mstaafu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, tumekutana kwa ajili ya kuhimizana ili tuweze kuwachangia kundi la watu wenye kustahiki kuchangiwa nambari moja duniani kuliko makundi yote, nao ni mayatima. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa wageni mbalimbali mliohudhuria, mimi naomba niulize swali. Nani katika nyinyi mambo yake ni supa? Hapa alipo hana shida hata chembe, hashtakii juu ya jambo lolote, hana maradhi, hasumbuliwi hata na mafua kama ambavyo leo mimi mafua yananisumbua, hasumbuliwi na dhiki wala stress. Nani anyanyuke hapa, kidume au mwanamama hapa, nimwombee dua hapa. Sote hapa tulipo, kila mmoja na majanga yake, ana huzuni zake, ana dhiki zake, ana tafash zake, ana stresi zake. Sasa ukitaka mambo yako yote yanayokukabili yawe mepesi kwako, twende mimi na wewe mguu kwa mguu hadi katika juzu amma, katika Suratul Laili, tumsikilize Mola wetu mlezi anatuahidi. Ukiona moja haikai, mbili haikai, mambo yamevurugika, nyumbani hakuna maelewano, kazi zinaharibika. Qurani tukufu imetupa sisi ramani ya kwenda nayo. Katika Suratul Laili Allah anasema fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayekuwa na desturi ya kutoa. La kwanza hilo. La pili, wattaqa, kisha akamcha Mola wake. Katika aya hii qaddama al-i'taa ala taqwa, Allah ametanguliza kutoa kabla ya uchamungu. Anasema ama yule atakayetoa mosi, kisha akamcha Mola pili, tatu, wasaddaqa bilhusna, akayakubali malipo mbalimbali yaliyo mema ambayo wameahidiwa na Allah huko siku ya Kiyama. Basi Allah naye anajikomit, anasema fasaufa, fasaufa, malizeni aya fasaufa, fasanuyasiruhu lil yusra, huyo tutampa wepesi.
Watu binafsi, taasisi pamoja na mashirika waliitikia wito huo, ambapo fedha taslimu pamoja na ahadi zilizotolewa ni jumla ya shilingi milioni 225, huku wengine wakitoa vifaa vya ujenzi pamoja na ufadhili wa masomo. Mohamed Mdosa, Africa TV, Dar es Salaam.